Brothers and Sisters of Dorcas Compassionate, listen this. Naendanga mahali unakuta mtu ako chini na saa hiyo hauna kakitu. Hauna kakitu saa hiyo, mpaka sasa unaanza kuuliza, sasa nilikuwa nimekuja sasa kufanya nini hapa? Juu umekuja kwake kutembelea. Ndio sasa unamfanyia maombi, lazima umuombee tu. Lazima muombee tu. Fanyia maombi. Hapo mnashare neno la Mungu kidogo, alafu kumfanyia maombi. Sasa kando na maombi na kando na kushare neno la Mungu ni nzuri hizo, ziko sawa, na hapo uko sawa ukifanya hivyo. Kuna kitu kingine ambacho kimebakia. Nini? Hiyo mtu umemuombea, umemshare neno la Mungu na umemlisha chakula cha kiroho, umemwachia maombi. Alafu sasa wewe umechomoka. Sasa tutakuwa tumemwachia nani huyo mtu? Nani atakayekuja kumsaidia huyo mtu? Ama hiyo familia. Tuseme tu hiyo familia tu. Nani atakayekuja kuwasaidia? Hakuna. So, Mungu akianza kitu anakuanga na mpango wake. Anakuanga akitaka hiyo kitu kifanyike vile yeye mwenyewe anataka kifanyike. Licha ya kwamba sisi ndio tunapanga mambo. Tunamhusisha Mungu, ndio Mungu ayafanye yafaulu ama yafanyike ama yatendeke. So unapoenda kuombea mtu alafu unamuacha hivyo na maombi peke yake na neno la Mungu, huyo mtu hujamsaidia, my dear sister, my dear brother, huyo mtu hujamsaidia, huyo mtu hujamsaidia kabisa. Inahitaji jambo la tatu. Jambo la ngapi? La tatu. Hayo ni mawili. Hayo ni mangapi? Hayo ni mawili. Mawili. Jambo la tatu nalo ndio hili. Sikiza kwa makini. Uache huyo mtu kama alikuwa na chakula, ana shopping, umemfanyia shopping, umemshimbisha chakula cha kiroho na chakula cha mwili. Yaani ameshiba tumbo, hii inaingianga chakula, hii inaingianga omena, hii inaingianga samaki mbuta, hii inaingianga mrenda, hii tumbo inaingianga saga, hii tumbo inaingianga nini? Inaingianga chapo, inaingianga muthokoi, inaingianga githeri, hii tumbo inaingianga nini? Inaingianga, si hesabu tu, si unazijua tu, endelea kuhesabu tu. Yaani hii tumbo inaingianga chakula, inaingianga kanyama, inaingianga choma, kuku choma hivi, kambuzi choma hivi. Choma. Koko yako. Jogoo choma. Ama ile ya kondoo. Choma ya kondoo. Kuna wale wanapenda choma ya kondoo. Ni choma ya kaomena hivi. Kuanga tamu sana. Now, unahakikisha kwamba umeshimbisha huyo mtu chakula cha kiroho na chakula cha mwili. Sasa hapo ulikuwa umekamilisha kazi yako na kazi ya Mungu vizuri sana. Mungu naye akiwa juu mbinguni atakubariki, atakuinua zaidi tena sana. Nataka kusema hivi, ombi langu ni Mungu atusaidie, na kama vile umesikia nimesema atusaidie na atubariki, tuwe na uwezo hata wa kwenda children's home ikiwezekana mbili ama tatu. Lakini sasa kama hatuna uwezo, sasa tutakuwa tunatembelea tu moja, tunarudi kujipanga tena, tutembelee nyingine. But ukiangalia vision na mission Ya Brothers and Sisters of Dorcas Compassionate. Iko poa, iko kali, iko sawa kabisa. Vision na mission. Sema tu vizuri polepole bila haraka. Hayo mambo yote umeona tumeyaweka hapo katika hiyo mission na vision. Ni ombi langu Mungu atusaidie tuweze kuyatekeleza. Hata kama ni kila mwezi tuchukuange moja, kila mwezi tunalifanya moja. Hiyo wakati mwingine tunafanya ingine moja, huyo mwezi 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 mwingine ingine moja. Tuhakikishe ya kwamba tumemalizana nayo, tumeyafanya. Na kando na hayo kuna mengine zaidi, but hayo ni ya kwanza. Tufanye hayo kwanza, ndio yale mengine yafuate baadaye. Nakusihi kwa upendo wa Mungu Baba, hata wewe pia mimi ningeendelea kuomba na wewe pia uzidi kuomba na kuombea hii group. Mungu aibariki na isaidie, ainue. Mungu alete watu walio na uwezo wa kushika hii group mkono, wa kusupport hii organization isimame, isonge mbele. Yaani tumefikia mahali tumeenda kuregister ikuwe hata ikifanya mambo makubwa iko sawa. Iko sawa. So wewe uliyeingia katika Brothers and Sisters of Dorcas Compassionate, na kutia moyo nikwambia kwamba umefika, uko nyumbani sasa. Tulia hapo, tulia hapo sasa. Na hiyo namba iko hapo, nimesema inajiita Irene Kimiti. Irene Kimiti, huyo ndio treasurer wetu, huyo ndio treasurer wetu. Sasa hiyo namba unaanza kutuma support yako, na ukumbuke, usisahau, ukumbuke tunaenda mwezi wa ngapi? Tunaenda mwezi wa 8. Sasa huu ni mwezi wa 6. Tuko na mwezi kama mmoja tu wa kujiandaa. One month na wiki kadhaa za kujiandaa. So usingojee mwezi wa 8 ufike ndio uanze kusema mimi sasa nataka. Sasa anza kutuma support yako sasa. Tuma ile uko nayo 100, 200, 500, ngiri moja, ngiri mbili, tuma tu pole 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 ile uwezo uko nayo. Na ukishatuma hakikisha kwamba our treasurer ameipata. Umeona hiyo jina imekuja kwako, imejiita Irene Kimiti. Now God bless you. Nikuombea Mungu akubariki sana na kusaidie. Bwana Mungu, naomba kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu ambao ni mwana Brothers and Sisters of Dorcas Compassionate. Mbariki au na umuinue na umtie nguvu katika jina la Yesu. Naomba Bwana neema ya kiajabu katika maisha yake. Mbariki akuwe milionea, akuwe trilionea, akuwe bilionea, akuwe milionea, akuwe trilionea wa kusupport hii organization ifike mahali pa juu, isaidie wengi, isaidie makanisa, isaidie walio chini, isaidie hata machildren's home, isaidie Maria, isaidie kila mmoja, isaidie kila sehemu, isaidie wote katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amina. God bless you. Shalom, shalom. Shinda poa.